Sikia nikwambie kitu. Mimi na wewe tumekubaliana unakuja kujifanya mchepuko wangu tu. Sasa acha tamaa.
None saw you, I know.
Hey. Mke, naona unasikia wivu sana ukiniona na mke mwenzio, au vipi bwana?
Naomba niache tafadhali. Nenda ukakae huko na mwanamke wako.
Sasa naanzaje kukuacha mke wangu eh? Wewe ni mke mkubwa bwana, natakiwa upewe heshima yako.
Ni heshima gani unanipa au ni kunidhalilisha Rakei? Mm? Hivi unaniona mimi ni mtoto? Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Hivi huoni hata aibu kuongea mbele za watu? Eh. Kumbe tupo wenyewe. Huoni kwamba hata ukimsimulia mtu atakuona ni mpumbavu? Ni kitu gani ambacho unanificha na hutaki kuniambia? Eh?
Nimekuelewesha. Ni wewe tu ambaye hujataka kunielewa.
Uliniambia kwamba ni kipi hicho ambacho uliniambia?
Samahani boss, tulikuwa tunaomba uje ofisini mara moja.
Lakini si mnafahamu kwamba mimi nipo likizo?
Tunafahamu, tunaomba masaa machache tu ya kuwa na wewe siku ya leo.
Okay. Mke, natoka kidogo, ila hakikisha tu unakaa vizuri na mke mwenzio eh? Mm.
None saw you, I know.
Ah, ah. Ah, Kibosile.
Alafu wewe nishakuzuia kuniita mimi Kibosile.
Ah, samahani, nimejisahau tu kidogo.
Sema shida yako.
Bosi, mimi hapa nataka nikuulizeje? Sisi hapa unajua wanaume, kwa lazima sometimes sauliane. Eti mwanaume kumpa mimba mwanamke si swala la kawaida?
Eh, ni kawaida. Inategemea lakini. Vipi kwani?
Hamna Kibosile. Ah, bosi, mimi najisahau. Mimi hapa nataka nikuulize tu hivyo.
Kuna mtu umempa mimba?
Ah, mimi hata sijampa mtu. Mimi hapa tu nimeshangaa nasema kwamba eti ana mimba, nikasema haya ngoja tuone.
Nani?
Ah, si akadada kao ka kazi yako.
Eh? Yaani wewe umempa mimba mdada wa kazi?
Ah ah, mimi sijampa. Mimi hapa ameniambia tu kwamba eti ana mimba, nikamuuliza umeitoa wapi? Akasema eti wakati tunacheza nimdondoshea tu kidogo.
Ulimdondoshea? Ngoja nirudi. Tutaongea vizuri.
Bosi, lakini si ataisha au nimekosea sana?
Karibu mke mwenzangu.
Ukome kuniita mimi mke mwenzio.
Sasa unataka nikuite nani?
Hivi kumbe wewe ni mpumbavu eh? Unajua uchungu wa mume wewe? Hmm?
Sasa una uchungu gani bwana wewe? Au unauzungumzia uchungu wa kumnyima mume wako mapenzi? Hivi kwa karne hii utampata wapi mwanaume anayekupenda na unamchezea? Haupo serious wewe. Alafu unasema uchungu wa mwanaume. Hebu nitokee hapa bwana.
Hayo hayakuhusu. Yananihusu mimi na mume wangu.
Hey, yananihusu sana na ndio maana niko hapa.
Sina muda wa kubishana na malaya kama wewe. Toka chumbani kwangu.
Wewe unataka kupigwa eh? Hebu rudia tena kuniita malaya nikuonyeshe.
Yaani leo tusipofukuzwa kazi, sijui.
Kwa nini?
Nimemwambia bosi ule mchongo wa mimba.
He? Ili lijinga eh? Yaani umemwambia kwa nini sasa bosi?
Wewe ndio ulijinga. Sasa tusipomwambia bosi sasa hivi akaja akagundua mwenyewe baadaye, itakuwa mbaya zaidi.
Yaani umezingua sana. Alafu umenikera. Yaani wewe unawezaje kumfuata bosi na kumwambia issue kama hiyo saa hizi?
Wewe nisikilize. Mimi ninachoanza sasa hivi ni mimi kuitwa baba. Hayo mengine naomba uniachie mimi, hiyo kesi nitaimaliza.
Kwa hiyo kwenye kichwa chako hicho unawaza mimi nikuzalie?
Ah. Unataka kusemaje?
Habari yako?
Salama. Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Namuulizia mke wa dokta.
Mke wa dokta ni mimi. Sasa sijui nikusaidie nini.
Tuache utani basi. Namuulizia mke wa dokta kwa sababu nimempigia simu zangu tangu jana apokee. Ndio maana nimeamua kuja.
Nimekwambia mimi ndo mke wa dokta kwa sasa. Kwa hiyo sema shida yako.
Usinifokee dada. Nakuheshimu. Tuheshimiane. Shimu, habari yako?
Salama. Kwani mnafahamiana?
Hapana, mimi sifahamiani na huyu mpuuzi.
We dada, nitakusambaratisha sasa hivi.
Hebu ngojeni kwanza. Kwani wewe Shemu umekuja kufanya nini hapa?
Naomba mwambie mkeo aje kumnyonyesha mtoto wake.